Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na harakati zake ikiwa ni jitihada kwa kushirikiana na vyombo vya dola, taasisi zingine za kisheria, lakini pia wananchi kuhakikisha kwamba vitendo vya kihalifu vinazuiliwa, lakini pia ikitokea watuhumiwa wametenda matendo yale, basi wanakamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Jitihada kubwa zinafanyika kulinda haki za watu, lakini zikiwemo haki za watoto, haki mbalimbali. Leo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024, maeneo ya Goba, Matosa, Kinondoni, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilipata taarifa ya kuwepo kwa tukio la mauaji ambayo yamehusisha mwanaume mmoja na mwanamke mmoja ambao walikuwa ni wapenzi na wanaishi katika nyumba moja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kufika eneo ambalo nimelitaja, lilibaini kuwepo kwa mwili wa mwanamke mmoja ambaye baadaye alifahamika kwa jina la Lucy Stevin Haule, ambaye tayari alikuwa amekwisha poteza maisha. Lakini pia mwanamke huyu ilibainika kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa eneo moja ambalo linashughulika na utengenezaji wa pombe ambayo ilifahamika kama Banana Wine. Uchunguzi wa awali katika eneo la tukio umebaini kuwa marehemu Lucy Stevin Haule alikuwa kwenye mgogoro na mwanaume ambaye amekuja kufahamika kwa jina la Musa Sasi, ambaye wamepigana ndani ya nyumba ile, ikiwa pamoja na kutumia vitu vya ncha kali vilivyokutwa kwenye eneo la tukio, kisu pamoja na panga. Na baada ya tukio lile, mtuhumiwa aliamua kujichoma kisu na yeye akitaka kupoteza maisha. Mtuhumiwa Musa Sasi ambaye amekamatwa yupo kwenye hospitali ya rufaa ya Mwananyamala na yeye hali yake haikuwa nzuri. Upelelezi zaidi wa shauri hili unaendelea na hatua zaidi za kisheria zitafanyika kulingana na mazingira ya mtuhumiwa atakavyokuwa amepata nafuu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito na kuwasihi wananchi mbalimbali wanapokuwa na migogoro yoyote au kuwa katika tafrani ya matatizo ya kijamii, basi wazihusishe taasisi mbalimbali za kisheria, zile za kiserikali au ambazo sio za kiserikali, lakini pia wanaweza wakazihusisha taasisi za kidini zikasaidia kusikiliza na kutatua matatizo ambayo yanakuwa yanawakabili wahusika hao. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 24 Julai mwaka 2024, kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa zilizojaa sintofahamu kuhusu kipande cha picha ya video kinachoonyesha kijana mmoja wa kiume kutoka eneo la Ilala Bungoni akihojiwa na wananchi kuhusiana na jaribio la wizi wa mtoto. Baada ya kupata taarifa hizo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilizifuatilia taarifa hizo na kubaini kwamba tukio la kipande hicho cha video sio cha mwaka huu au mwaka jana, ni kipande cha video cha tukio lililotokea mwezi Julai mwaka 2022.
Na tukio hilo lilitokea eneo la Sharifu Shamba na kuripotiwa kituo cha polisi cha Pangani, ambapo mama mmoja alidai kuwa mtuhumiwa ambaye alikamatwa na kufahamika kwa jina la Chacha Moi Chacha, miaka 18, mkazi wa Vingunguti, alitaka kuiba mtoto wake na shauri lile lilipelekwa mahakamani kwa kumbukumbu za kesi namba CC 165 ya mwaka 2022. Jeshi la polisi linaendelea kusisitiza kwamba hali ya jiji la Dar es Salaam ni salama, watoto wasijengewe hofu, lakini waendelee kulindwa kwa sababu sheria ya mtoto inasisitiza swala la kumlinda mtoto. Lakini kumlinda mtoto si kwa kujenga hofu kwamba kuna watu ambao ni watoto wamekutwa wameuawa na kuchukuliwa figo au maini au kutobolewa macho. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito walimu nao waendelee kushirikiana na wazazi pamoja na watoto kuhakikisha kwamba mazingira ya usalama wa watoto wakiwemo wanafunzi yanakuwa ni salama, lakini bila kuwajengea taharuki au hofu ya vitendo au matukio ambayo hayapo. Jeshi la polisi limekuwa likikabiliana kwa mikakati mbalimbali ya kuzuia vitendo vya kihalifu dhidi ya watoto, vitendo vikiwemo vya kubaka, vitendo vya kulawiti, vitendo vya kunajisi, lakini pia hata inapotokea mtoto amepotea, mara kadhaa jeshi la polisi limekuwa likitoa taarifa za kupatikana kwa watoto hao, na mara nyingi mazingira ya watoto kupotea ambao tumeyabaini ni pamoja na wanandoa wanapokuwa kwenye kutokuwa na maelewano, mmoja wa wanandoa kwenda kuchukua mtoto na kwenda naye kupeleka kwa mama yake au kwa bibi yake. Lakini pia tumewahi kubaini katika maeneo tofauti watoto wakifichwa na kina mama na kudai pesa kwa kudai wametekwa. Lakini mara kadhaa pia tumewahi kubaini vitendo vya kikatili vikifanywa na watoto au wafanyakazi wa ndani ambao wameajiriwa kuwalea watoto, na taarifa mbalimbali tumekuwa tukizitoa na kuchukua hatua za kisheria.